Matumaini. Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amani iwe nanyi. Wazazi wapendwa, jamaa, marafiki na waumini, nimekuja hapa kwa ajili ya kumbatiza mtoto. Ninawapongeza kwa jambo hilo. Uamuzi wa kumbatiza mtoto ni uamuzi mzito ambao kwao mnamshirikisha imani yenu, imani yenu katika kanisa moja takatifu Katoliki la Mitume. Na imani hiyo mnayomshirikisha, mnadaiwa muwe tayari kumlea katika imani hiyo, akue, awe na mizizi katika imani na maadili ya Kikristo, awe kweli mfuasi wa Kristo na shahidi wa kweli wa Bwana wetu Yesu Kristo. Je, mmempa mtoto wenu jina gani?
Jonathan. Jonathan.
Jonathan. Je, mnamwombea nini mtoto wenu kwenye kanisa la Mungu?
Ubatizo.
Je, mnapomwombea mtoto wenu ubatizo kwenye kanisa hili, mwatambua wajibu wenu wa kumlea mtoto wenu katika imani, wa kumfundisha imani na maadili ya Kikristo, apate kushika amri za Mungu na kumpenda jirani yake kama Kristo anavyofundisha?
Tambua.
Nanyi nawe msimamizi, uko tayari kusaidiana na wazazi hawa katika kumlea mtoto huyu katika imani na maadili ya Kikristo?
Niko tayari.
Mwanangu mpendwa, jamii hii ya Wakristo inakupokea kwa furaha kubwa, nami nakutia ishara ya msalaba kwa niaba yao, na ninyi mumfanye ishara ya msalaba. Tusikilize somo la Injili.
Bwana awe nanyi.
Rohoni mwako.
Kutoka Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Siku zile Yesu akaja kwa mitume. Siku zile Yesu akaja kwa mitume, akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Neno la Bwana.
Sifa kwako e Kristo. Amshushie rehema yake mtoto huyu Jonathan atakayepata neema ya ubatizo leo. Pia awabariki wazazi na msimamizi na wote waliobatizwa.
Kwa fumbo takatifu la kifo na ufufuko wako, upende kumjalia mtoto huyu uzima mpya kwa ubatizo na kumwingiza katika kanisa lako takatifu, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Kwa ubatizo na kipaimara upende kumfanya awe mfuasi wako mwaminifu na shahidi wa Injili yako, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Kwa utakatifu wa maisha yake upende kumfikisha kwenye furaha za ufalme wa mbinguni, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Upende kuwafanya wazazi hawa na msimamizi wawe mfano mwema wa imani kwa mtoto wao, e Bwana. Upende kuwahifadhi daima jamaa zake katika upendo wako, e Bwana.
Kufufua ndani yetu sote neema ya ubatizo, ee Bwana.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu,
Utuombee.
Mtakatifu Yosefu, Mtakatifu Yohane Mbatizaji, Mtakatifu Petro na Paulo, Mtakatifu Jonathan.
Utuombee. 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 Utuombee.
Sala ya kuinga na kupaka mafuta kabla ya ubatizo. E Mungu Mwenyezi wa milele, ulimtuma mwanao ulimwenguni apate kufukuza ndani yetu nguvu ya Shetani aliye pepo mwovu, apate pia kumuondoa mwanadamu kutoka gizani na kumwingiza katika ufalme wa ajabu wa nuru yako. Tunakuomba kwa unyenyekevu ili mtoto huyu akishaondolewa dhambi ya asili umfanye kuwa hekalu la utukufu wako, naye Roho Mtakatifu apate kukaa ndani yake. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amen. Ikukinge nguvu ya Kristo Mwokozi. Tunakutia ishara ya msalaba kwa mafuta ya wokovu katika huyo Kristo Bwana wetu anayeishi na kutawala milele na milele. Amen. Ndugu zangu, wazazi na wasimamizi, jamaa na marafiki mliohudhuria, karibu mtoto huyu atapata uzima mpya kwa njia ya ubatizo. Kwa ubatizo huo atazaliwa kama mtoto wa Mungu, ndugu yake Kristo na hekalu la Roho Mtakatifu. Basi ninyi mjitahidi kumlea katika imani, kusudi uzima ule wa kimungu usichafuke, bali uweze kukua daima ndani yake siku kwa siku. Basi iwapo mko tayari kwa imani yenu kumlea mtoto huyu na kumuimarisha katika Ukristo, mkikumbuka pia ubatizo wenu wenyewe, kataeni dhambi na ungameni imani yenu katika Kristo Yesu, na mnafanya hivyo kwa niaba ya mtoto huyu. Je, mwamkataa shetani
Namkataa.
na mambo yake yote na hila zake zote na fahari zake zote?
Nayakataa. Nazikataa. Nazikataa.
Je, mwamsadiki Mungu Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na dunia? Je, mwamsadiki Bwana wetu Yesu Kristo, mwanawe wa pekee, aliyetungwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Maria, akateswa, akafa, akazikwa, akashukia kuzimu, siku ya tatu akafufuka katika wafu, amekaa kuume kwa Baba.
Nasadiki.
Je, mwasadiki kwa Roho Mtakatifu, Kanisa Takatifu Katoliki, ushirika wa watakatifu, maondoleo ya dhambi, ufufuko wa miili na uzima wa milele?
Nasadiki.
Wapendwa, hiyo ndiyo imani yetu, hiyo ndiyo imani ya kanisa ambamo mnamwombea mtoto wenu ubatizo. Je, mko tayari mtoto Jonathan apate ubatizo katika imani ya kanisa, imani tuliyoikiri sisi sote kwa pamoja?
Tuko tayari.
Jonathan, nakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Mtoto huyu kutoka katika vifungo vya dhambi, akampa uzima mpya kwa maji na Roho Mtakatifu. Mwanangu mpendwa, unapakwa sasa mafuta matakatifu ya Krisma ili uunganike na Kristo na taifa lake, uendelee kuwa kiungo cha Kristo, kuhani, nabii na mfalme hadi ufikie uzima wa milele. Pole pole. Na kitambaa chenu. Jonathan, umekuwa sasa kiumbe mpya, umemvaa Kristo. Nguo hii nyeupe ni ishara ya uhai wako na cheo chako kipya, nawe ukisaidiwa kwa mifano na maneno ya jirani zako, uitunze na kuifikisha safi kwenye uzima wa milele. Wazazi, pokeeni mwanga wa Kristo. Nanyi wazazi na wasimamizi, mmepewa mwanga wa Kristo mpate kuulinda. Saidieni mtoto wenu Jonathan atembee daima kama mtoto wa nuru, adumu katika imani, na hivyo mwisho huko mbinguni mtoto huyu Jonathan pamoja na watakatifu wote aweze kumlaki Kristo Bwana wake. Bwana Yesu Kristo, uliwafanya viziwi wasikie na bubu. Bwana Yesu Kristo, umewafanya viziwi wasikie na bubu waseme. Yeye Kristo akujalie uweze kusikia kwa masikio yako neno lake na kuungama kwa kinywa chako imani ya Kikristo, kwa sifa na utukufu wa Mungu Baba. Ndugu zangu, mtoto huyu amezaliwa upya kwa ubatizo. Sasa anaitwa mtoto wa Mungu, na kweli ni mtoto wa Mungu sana sisi. Baadaye atapokea utimilifu wa Roho Mtakatifu kwa sakramenti ya kipaimara. Tena katika komunyo takatifu atampokea Bwana aliyejitoa sadaka. Sasa kwa jina la mtoto huyu Jonathan na kwa kulitii agizo la Mwokozi, tusali kama tulivyofundishwa. Baba yetu,
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovu.
Bwana awe nanyi,
Na awe rohoni.
awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana Na Roho Mtakatifu. Hongereni sana. Na ninyi nyote mliohudhuria mbarikiwe. Siku njema.
Asante.